Ina maana wewe dada hapo ulikuwa unaenda kufanya nini hapo? Huo mkono ulikuwa unapeleka wapi? Ulikuwa unataka ushike nini hapo? Hapo hapo. Ina maana kweli hata wewe mwenyewe Diamond ulikuwa huoni? Huo mkono alikuwa analeta huko ili iweje? Na wewe director mwenyewe wewe ulikuwa huoni na wewe mwenyewe? Alafu dada unapeleka mkono. Hivi hujui kama huyo ni mume wa mtu? Eh? Alafu wewe Diamond huo mkono alishika nini hapo? Hapo. Hapo alikuwa anataka ashike nini hapo? Tena mkono wenyewe anaupeleka kimahaba. Kwa kweli wewe dada kwa makini sana. Ila tuage makini sana. Hata madirector kwa kweli. Diamond ukaona raha kabisa. Huo mkono hapo alikuwa anataka ashike nini? Hapo hapo. Hapo. Ila kwa kweli na wewe mwenyewe Diamond. Yaani kabisa hadi ukaridhika kabisa, yani ukafurahia. Yaani alipoleta tu mkono amekushika pale, ukageuka, ukaacha na kuacha. Yaani kwa kweli hii ndio faida ya kuwa msanii kwa kweli ndugu zangu. Yaani nakwambia maswala ya kusema unafuatilia demu mwezi mzima. Acheni mambo yenu ya kishamba we. Yaani ukiwa msanii yani mwanamke unamuita muda wowote anakuja. Na utampapasa, utashika pale ambapo unataka. Utashangaa amegeuka umeshika kaa kiuno, mara umeshika kaa tako. Yaani nakwambia acha kabisa. Yaani angalia sasa kama busu ambazo alikuwa anapigwa Diamond, mara atapigwa kwenye kamdomo, atapigwa kwenye kamkono. Hizi ndo faida za kuwa msanii. Vijana kuweni wasanii, ndo mtapata mambo mazuri, wanawake wazuri wazuri wote mtakuwa mnawaona. Ila kwa kweli na wewe mwenyewe Diamond ulizidisha. Hivi lilikuwa busu ama lilikuwa ni denda lile kwa kweli? Hata nyinyi wenyewe watazamaji nisaidieni.